Kwingineko ni kwamba mahakama ya ardhi na mazingira inajitahidi kutatua takriban kesi 14,000 za ardhi ambazo zimekwama mahakamani kupitia mahakama ya upatanisho kuleta usawa na amani katika jamii na pia kuimarisha uchumi, kwani mahakama ya upatanisho imesaidia serikali kuokoa shilingi bilioni 1 katika mwaka wa 2023 mwaka 2024. Akizungumza katika warsha ya upatanishi mwaka 2025 inayofanyika katika kaunti ya Nairobi, waziri wa ardhi Alice Wahome amebaini kuwa asilimia 50 ya kesi za ardhi ambazo zinawasilishwa kotini huwa na stakabadhi gushi, huku akiwataka majaji kuwa makini kwa kuwahusisha wasajili wakuu wa ardhi ili kuthibitisha uhalali wa hatimiliki za ardhi. Kwa upande wake, Jaji Mkuu Martha Koome amesuta serikali kwa mgao finyu wa bajeti kwa mahakama, akitaja kutatizika kwa baadhi ya shughuli licha ya ahadi za kuongezwa fedha.
As we expand the use of mediation, we must invest in public awareness, training, and policy coherence. We must also ensure that mediation outcomes are respected, enforceable, and grounded in fairness.
It will be so critical that the relationship is left intact or even better after the resolution of the dispute. And that really is the essence of mediation. And that then it will be less costly because, of course, in court you have lawyers, this other one, you have mediators, but mediators must not compete with the lawyers in terms of honorariums and their allowances.
I believe that as a result of the summit and all the activities surrounding them, and with a beautiful job done by the mediators, and that's why we recognize them, we have handled many more cases. As of the beginning of the year 2025, I stand here to proudly announce to you that currently we have released a total of 69 billion Kenya shillings back into the